Masanja Television, we do gospel.
Yes, karibu sana Masanja TV, time ya Dodosa. Jina langu naitwa Evans Job. Leo nipo na interview moja kubwa sana. Nipo na moja kati ya mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ama kiwanda cha mziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Nataka nikupe madini kutokea kwake, tujue ni nini ambacho anafanya, ni nini ambacho anajihusisha nacho katika mziki wa Injili. Unajua mziki umekuwa mpana zaidi na wengine wapo kwenye mziki wa Injili kwa ajili ya kutengeneza majina, wengine pesa, wengine umaarufu na vitu kama hivyo. Tusikie kutokea kwake yeye amekuja kufanya nini kwenye mziki wa Injili, kwa sababu amekuwa gumzo sana. Hit song ndo habari ya mjini kutokea kwake. Anaitwa Lydia, nitapiga naye story, anaitwa Lydia Thomas. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzima za siku siku.
Mzima sana. Nzuri. Yeah.
Sawa, mimi nakufahamu Lydia. Labda Watanzania wanatamani kufahamu zaidi kwa majina yote matatu. Unaitwa nani?
Naitwa Lydia Thomas Nsolo.
Wow.
Yeah.
Mziki wa Injili ndo kitu ambacho nakitumikia, upo ndani ya ministry ya mziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Ulianza lini kuingia rasmi kwenye mziki wa Injili?
Okay. Rasmi nimeanza mwaka jana 2018. Hapo ndo nilianza kuwa serious. Lakini sio kwamba nilikuwa sifanyi. Serious nilianza mwaka jana 2018. Yeah.
Sawa. Bwana, nikupe story tu kuhusiana na Lydia ambazo labda uzifahamu. Bwana, Lydia ni moja kati ya wanadada wenye voko yao. Wanadada wenye voko zao hapa mjini, basi na yeye ni moja kati ya mwanadada mwenye voko yake hapa mjini. Na ametumika kwa muda mrefu sana katika industry ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Nowadays ameamua kusimama kama solo artist, lakini aisha kutumikia muziki kwa namna fulani fulani. Labda tukumbushe hivi, watu wanaanza kusema mdada tumemuona wapi huyu eh? Wapi tumewahi kukuona tena?
Okay. Watu wengi wameniona kupitia Paul Clement.
Okay.
Paul Clement ndio nimefanya naye live recording mwaka jana. Yes. Ndio watu wengi wameniona huko. Yeah.
Wimbo gani wa Paul Clement?
Hii live recording yake iliyopita nyimbo zote.
Ile niwe
Yes, I was in na nyingine nyingi, yes.
na nyingine. Sawa. Bwana, nilikuwa na Derek Martin juzi hapa na nikafanya naye interview, alizungumza mengi kuhusiana na Paul Clement. Na leo nipo na Lydia, ni moja kati ya wanadada ambao wamewahi kushiriki au kufanya kazi kwa pamoja na mtumishi wa Mungu Paul Clement katika live recording yake. Ni moja kati ya nyimbo nyingi nyingi sana ameapia. Ukiangalia mdada fulani yupo vizuri kwa kweli, yupo vizuri. Kwa hiyo ndo yeye Lydia, sawa. Paul Clement ana madini gani? Watu mbona mnampenda sana? And watu wengi wanaotoka kwa Paul Clement mwisho wao unakuwaga mzuri kusimama kama solo artist. Siri ni nini?
Sijui siri yake Paul Clement, ila mimi kama Lydia nasimama kusema nampenda Paul Clement. Kwanza aliniamini kwamba ninaweza. Ni waimbaji wengi sana angewachukua akaimba nao, ila aliniamini Lydia ninaweza na tunaweza tukacope, and I'm comfortable kuimba nikiwa na Paul. Yes, I can call him daddy though he's thin. Lakini anaweza kulea. Yes, anaweza kuelekeza, anaweza kukukanya, anaweza, yani he's lovely. I'm comfortable working with him.
Sawa. Maneno mengine mazuri haya kutokea kwa mwanadada Lydia. Derek Martin aliniambia kwamba hawezi kumwacha Paul Clement mpaka kufa kwake. Leo Lydia akasema anamuita daddy, japokuwa Paul Clement kamuli kake kadogodogo vile, lakini he is daddy kwake. Na amesema ana madini yake ambayo akikupa yanakupush. Sawa, umesimama naye kwa muda mrefu ukifanya naye kazi tofauti tofauti. Wewe rasmi ulianza kufanya muziki lini? Yaani kusimama kama solo artist?
Mwaka jana ndo nilitoa nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Sikuachi. Nilirecord pale kwa Dickson Gripper, studio yake inaitwa DG Production. Yes, na mwaka huu tena nimetoa nyingine inaitwa Nimemuona na nimerekodia pale pale chini yake huyo Dickson Gripper.
Huyo Dickson Gripper.
Huyo huyo. Yes.
I see.
Dickson Gripa ni moja kati ya maproducer wakubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini nikuambie tu ndani ya Dodosa Time na Dodosa hili kwamba Dickson Gripa ni kaka wa Emmanuel Gripa, moja kati ya masoro gitaa wakubwa sana hapa nchini Tanzania na wanaofanya vizuri, lakini vile vile ni kaka, I mean, sio ni kaka wa Pastor Sam Gripa, Total Transformation pale ndo kitu ambacho anakisimamia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo familia yao imekuwa blessed sana.
Iko blessed hatari sana sana.
Hatari sana. Mashuti makubwa sana ambayo unayapiga kwenye mziki wa Injili. I say nimesikiliza kazi zako, nimeona ni kiwango kikubwa sana ambacho unakionesha. And style yako is very different na wengine, na namna ambavyo unafanya mziki wako ni tofauti. Kwanza niulize, unaandikiwa na nani?
Siandikiwi exactly, ila mi mwenyewe naandika, lakini tuna share ideas na Diki. Diki ukikaa naye, so yule atakusikiliza ufanye unachokitaka. No, akiona hii haiko sawa atakwambia Lydia, fanya moja, fanya mbili. Mimi mwenyewe amenirekebisha sana. Yeah, nilienda studio na ideas zangu akaniambia Lydia, hizi ideas ziko complicated, kwa hiyo tufanye tu mziki ambao unaeleweka, ukaongea message mtu akasikia akaelewa, kuliko kuanza kucomplicate mambo. Niliamua kumsikiliza na ndicho ninachofanya.
Wow. Kwa nyimbo zote mbili ulisimama kwa Dickson Gripa na yeye ndiye alisimamia mziki wako wote mpaka unaisha. Changamoto ni zipi? Unajua waimbaji wa kike wengi mnakutanaga na changamoto nyingi nyingi. Changamoto kwako ni zipi?
Mimi niwe honest. Sina changamoto eti hivyo. Sina changamoto tu. Nilimpata tu Diki akawa kama vile ndo kimalaika changu kimekuja na akaamua tu kusimamia hivyo. Naona mambo yanaenda tu. Yeah, so things are easy.
Wewe changamoto bado.
Mimi kwa kweli changamoto hapana.
Na hazina budi kuja au zinakuja?
Yeah, hazina budi kuja na mpaka changamoto bado, kwa hiyo bado natakiwa kufanya zaidi. Unajua pale unapoona changamoto ndio ujue kwamba you're growing. Yes, so zije tu, I'm ready.
Sawa. Umesema changamoto hazipo, lakini stori ambazo zipo mtaani bwana kuhusiana na waimbaji wa kike wengi wanalalamika. Na lawama zao ni kwa maproducer na madirector. Watu hao wanakuwa wanalalamikiwa sana. Ukitoa sisi mapresenter. Yaani maproducer pale kwenye kutengeneza. Unajua sisi tunapitisha kama daraja tu, lakini kwenye kutengeneza kule kuna kuwa na zile namna namna zile watu wanataka namna namna zile ambazo mwimbaji namna namna ni kutoe. Hamna zile
Honestly mimi kwangu hakuna. Haijawahi tokea kwa sababu sijui ndo muda wangu sahihi kuingia.
wito.
Maybe. Ila ukweli naongea ukweli kabisa, haijawahi kutokea.
Kwa wanaokutana nazo labda muda bado wamekuja tu.
Ni maybe wana force, kwa hiyo au ndo sijui, ni mpango ya Mungu.
Kwa yani jibu sahihi kwamba ukiona unakutana na vikwazo vingi kwenye huduma ya Mungu, basi muda wako bado.
No, vikwazo vipo na vikwazo lazima viwepo, lazima. Ila mimi kusema kwamba nina vikwazo sijui kwenye maproducer, sijui madirector, mimi sijakutana nao. Maybe ndo naanza, labda huko mbeleni nitakutana navyo. Yeah, ila kwa sasa hivi hapa.
Wengine wanaanzaga mwanzo tu step ya kwanza, majaribu hayo producer, majaribu hayo director, majaribu hayo sijui kina nani nani na nani na nani na nani nani huko. Wewe kwako umekuwa safari tu, safari nyeupe.
Yaani mimi safari yangu imekuwa tambarare. Though yapo, lakini sio kwamba eti madirector sijui maproducer. Producer yangu ni Diki. Hajawahi kunidisturb.
Kwa wengine wapo.
Yeah, wengine wapo, nasikia stories kweli, nasikia. Nipo kwenye dunia.
Wewe hamna.
Mimi hakuna. Sijawahi kukwaruzana na producer yeyote, director yoyote kwa kweli, kwa sababu kwa kweli hapana.
Sawa. Mziki wa Injili umeuanza, malengo yako ni yapi katika safari yako? Tunajua umeanza vizuri mno, and watu wanategemea uzuri huo mpaka mwishoni. Malengo yako ni yapi katika tasnia ya mziki wa Injili?
Malengo yangu mimi kama Lydia ni kuwafikia watu wengi sana walijue neno la Kristo. Unajua ukishajua uzima wako ulipo utaufata. So mimi naamini uzima wa binadamu yoyote yule ni kumjua Kristo. Yeah.
Sio kutengeneza hela.
Na pesa zinakuja tu, ukimpata Yesu umepata vyote. Pesa zinakuja. Kwani mimi sasa hivi naishije? Yeah, mimi 100% maisha yangu yanaongozwa na muziki.
Yes, nina biashara, lakini chanzo ni mziki. Utaniuliza mbona hujaonekana kipindi chote hicho, hela umepotolea wapi? Mi nimekuwa nafanya kwenye studios hivi, naimba na watu waimbaji, yeah, back vocals, and they give you some money, and kwa akili sasa unajiongeza, leo nimepata 20,000, nifanyeje?
Unawasaidia back vocals zile.
Kesho nimepata 10,000, nifanye nini? Hivyo I own my business and naendelea kumwimbia Mungu kwa sababu nimeona nimeweza kufungua biashara through music. I can't stop music.
Sawa. Darasa hilo kwa wadada ambao mnataka kuingia kwenye tasnia ama kwenye huduma ya uimbaji hapa nchini Tanzania, especially gospel, and mnategemea labda mziki ndio unaweza ukawa chanzo cha mapato yenu kila siku, na mnategemea kwamba mziki ndio utakulipa. Mziki ni huduma, kwa hiyo uwe na chanzo cha ziada ambacho unaweza ukakitegemea hivi kwa ajili ya kukupatia kipato na vitu kama hivyo, ili gurudumu lisonge. Kwa hiyo Lydia amekupa darasa kuhusiana na hilo. Umetoa nyimbo mbili, zote ni kwa mtindo wa audio. Tutegemee video lini?
Yes, I'm in a process. Soon nitatoa video.
Alafu kwa nini hii style imeanza sasa hivi? Yaani mtu anatoa kwanza nyimbo, alafu anatusikilizia. Alafu anakuja anatuachia. Yaani anakwambia nipo kwenye process. Lakini unajua hiyo process basi video zipo chumbani. Alafu anasikilizia ikoje hii? Alafu baadaye ndo video. Kwa nini yani waimbaji wa injili sasa hivi mmekuwa na hiyo mikato hiyo?
Sijui wao, ila mimi hamna video ambayo iko chumbani. Mimi ndio nipo kweli.
Ndo una mapishini.
Yes.
Sauzi au hapa hapa da.
Napokea kama zao. Amen.
Waimbaji wengi wa injili wanashtakiwa kwa kushuti video ambazo zipo very local, mbele ya maua, kanisani, unawashuti na wapendwa, unawahusisha sura na vitu kama hivyo. Wewe tutegemee wapi? Acha zile live recording. Live recording is perfect kabisa kabisa, zinaonyesha uhalisia kwamba tunamwabudu Mungu au tunamsifu Mungu tukiwa kwenye ibada. Kuna zile sasa zile kwenye maua zile. Kwa hiyo mashuti yao yote yataenda kwenye maua.
No, kila mtu anafanya anachokipenda.
Unaamini katika production nzuri kwenye muziki wa injili?
Yes, mimi naamini.
Unafikiri ina impact yoyote?
Yeah, kitu kizuri. Mungu naye anapenda vitu vizuri jamani. Sio kwamba tu umeokoka basi ndio ufanye tu vitu vibovu vibovu. Sifa hizi zinakuwa hazijakamilika. Lazima tufanye vitu kwenye standard. Yeah.
Sawa. Waimbaji wa kike wanawashtaki watu ambao wanawasimamia au kuwa direct katika muziki wao, and still wao waga wana tabia zao ambazo obvious ukizitafiti kama zipo, ila sijui, labda nikuulize wewe mwimbaji wa kike, kuna tabia zenu ambazo mnakuaga mnazifanyaga fanyaga waimbaji wa kike wengi, and kuna mmoja aishie kusema mbona waimbaji wa kike anaanza kuimba leo, kesho kutwa ana gari, anaimba leo, kesho kutwa ana nyumba. Kuna namna wanafanyaga hawa waimbaji? Kuna namna gani ambayo mnatengeneza sisi?
That question, man.
Unafikiri ni mziki tu wa injili ambao unatupa mafanikio na mtu unamwangalia kwa kama wanazengo wanasema kama ana hizo mambo hizo biashara biashara, lakini kaingia tu kwenye mziki unaambiwa Yesu analipa.
Of course, Yesu analipa.
Yesu analipa.
Means na upstairs. Ukoje? You know?
Yesu analipa, lakini ujiongeze.
Hey, ndio kile nilichoongea leo mpata 10,000.
Ndio anaposema hiyo.
Unafanyaje? No, sijui wengine wanafanya nini.
10,000 gari milioni 23.
Kwani milioni 23 inaanza na nini?
Na 10,000.
Sasa mimi nimeingilia.
Kwa mnaweka vikoba.
Hey, tunaweka wadada tunacheza sana vikoba, wadada tunajua ku make. Yeah.
Sawa bwana, katujibu kinagaubaga kuhusiana na issue hiyo bwana. Msiwashtaki waimbaji wa kike, always wanakuaga wanajuaga ku keep money. Yani hivyo wanawake wote wanajuaga namna gani ya kutunza pesa na kuweka kwa ajili ya budget au kwa ziada ya baadaye. Ndio kitu ambacho kinawasaidiaga kupata mafanikio ambayo wanayo sasa hivi. Sawa, kuna mtu anaweza kujiuliza unaimba vizuri, mwimbaji gani wa kike au waimbaji gani wa kike ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania unawaadmire?
Aise, mimi nawapendaga wote.
Kuna yule mmoja yule ndo Suza Lo anasema, yani ukimwangalia unasema wow, namkubali sana udada wa kike.
Da. Mimi nawapendaga wote. Hilo hata producer zangu alishawahi kuniuliza. Sema Lydia, wewe unapenda kumfuatilia nani? Nikamwambia, mimi
Wewe una role model
da, sijampata bado.
bado?
Bado.
Kwamba wewe ni perfect. I mean so perfect. Wewe ni different sana na wao. Kwa hiyo uhitaji kwamba vitu fulani kutoka kwao, no, yani
No, sio kwamba sihitaji vitu kutoka kwao. Binadamu tunahitajiana, hata uwe na pesa kiasi gani utahitaji watu. Yes, mimi nawasikiliza wengi sana, nawasikiliza ndani na nje ya nchi, nawasikiliza na ninapenda and I'm learning. Yeah. So lakini eti role model nakaa yule namwangalia, I must do like her. Hapana.
Sawa. Ndo chanzo kikubwa pia cha kuwa na utofauti wake wa peke yake. Unajua sometimes kuwa na role model inatufanya tu gain vitu fulani kutoka kwao, alafu tuviishi, alafu tunashangaa tuisisi. Basi maisha ndo yanakuwa yanaishia hapo. Sawa, nimepiga story na Lydia nyingi sana na nyimbo zake zipo tayari zinapatikana. Tuambie tunakupataje kwenye social networks? Tunapataje nyimbo zako? Mtu anatamani kukusikiliza, anakupataje kwenye huduma?
Mimi kwanza nyimbo zangu zinapatikana YouTube. Yeah.
Kwa jina gani?
I'm Lydia Nsolo.
Okay.
Napatikana kabisa nyimbo zangu zote mbili. And Facebook natumia Lydia Tom, Instagram natumia Lydia Nsolo.
Lydia Nsolo.
Yes.
Sawa. Follow Lydia Nsolo kwenye Instagram, Facebook ni Lydia Tom, alafu kwenye YouTube channel yake anaitwa Lydia Nsolo. Ukiandika hivyo ni N
Nsolo.
Rudia tena.
Nsolo.
Sawa. Usisahau basi, ukifanya hivyo una subscribe pale, unaendelea kuweka comment kwa ajili ya kumtia moyo, kumtia nguvu. Ukifika pale kwenye Instagram nafikiri kuna namba za simu, kuna kila kitu, si ndio?
Yeah.
Ukifollow ndo umemaliza kila kitu. Mbona umecheka sana?
Hamna, nimefurahi.
Kuna wale ukiwapa namba wale wanakuwaga na matumizi ya ziada.
Yeah, kuna watu wanajua kutumia namba.
Inshallah.
Yeah.
Mchezo na burudani. Sawa, nilikuwa na wakati mzuri sana na Lydia. Lydia, labda unatamani kusema neno la mwisho sana kwa waimbaji wenzako, kwa watazamaji ambao wanakutazama kwa muda huu, unatamani kuambia nini?
Sana tusichoke. Yeah. Ah, okay. Mimi ninawapenda sana waimbaji wa gospel. Wamechagua fungu jema sana. Wasichoke, wafanye zaidi wanavyoweza kufanya. Yaani wafanye mpaka aseme kabisa hapa, hey, nguvu zimenitoka. Yes.
Na watazamaji ambao wanakutazama kwa muda huu.
Watazamaji nawapenda, nawapenda sana. Nawapenda nyinyi, ni part kubwa sana ya maisha yangu.
Asante sana. Mimi jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi, unaweza ukaniita hivyo. Hii ni Masanja TV. Nashukuru sana kwako wewe ambaye always unaendelea kutazama na kutufuatilia kwa ukaribu zaidi hapa hapa Masanja TV. Kwenye YouTube wetu tufuatilie kupitia Masanja TV, Instagram page andika Masanja underscore underscore ziwe mbili NTV mwisho. Utasubscribe pale, utafollow na kila kitu, yani always maelezo yote pale tumeyaweka. Kwa hiyo wewe ukitaka kutupata kwenye platform zozote zile kupitia Instagram page yetu ya Masanja underscore underscore TV unaweza ukapata updates mbalimbali. Jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi. Hii ni Dodosa Time. Until the next time, bye. Shukrani kwake director makini sana. Bye.
Masanja Television. We do gospel.